Saa, siku hatuijui. Hali hii inatisha sana. Sijui hapa kwenu, lakini pale kwetu waitubukira hayo hali ingine imetuogopesha sana, kama mimi nimejiuliza uliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inaniambia kwamba tuwe tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa.
Amen.
Wakati wowote pengine kujiliwa kunaweza kuwa karibu.
Mm.
Kufika kwangu hapa ilikuwa ni tufike hapa, kuna watu wageni wangu wanakuja, ijapo hawajafika. Tulitumwa na chairman wetu wa kikundi cha KET, sijui kama mnakifahamu, lakini najua kinajulikana. Ndugu yetu ni mmoja wetu. Tuna mkutano ambao tutakuwa nao mwezi wa 12. Sasa chairman ametutuma tuje tuangalie maeneo, tuzungumze na kamati ya kanisa na mchungaji, tujue venye mkutano utakuwa hapa, maana ndugu yetu atakuwa host.
Mm. Amen.
Sijui kama mchungaji ulipata taarifa. Ni sawa. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa sababu ya hilo, wengine wako njiani wanakuja. Chairman wetu anaitwa Mike Odongo kutoka Migori pale Magoto. Huyu ni ndugu yetu mmoja tuko naye kwenye kikundi. Ni kikundi ambacho kilianzishwa pale Getong'anya CU, Getong'anya Secondary, lakini baadaye tukakitoa nje kwa sababu ya usumbufu wa pale shuleni, maana pale ni Catholic inasimamia ile shule. Tukawa tunasumbuliwa, wanafunzi wetu wakirudi kutoka kwenye mkutano wanaenda wanaulizwa maswali ya polisi, mlikuwa wapi, mlifanya nini, mnatoka wapi, mnaenda wapi, mpaka tukachoka kweli kweli, akili yetu mpaka ikapoteza akili. Tukaona tutoe hicho kikundi kikue nje kijisimamie chenyewe. Sasa kinaitwa Kuria Evangelist Team ambacho kimeshika Kuria yote na makanisa yote, tuko mpaka na SDA wa Catholic tuko nao ndani ya kikundi. Haleluya!
Amen.
Mimi ni mzee, nimeoa, miaka yangu inaniruhusu kuwa mzee, maana miaka 45 ni mzee kabisa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui pastor unaweza kuniruhusu niseme jambo hili. Ni wangapi waombezi kwa hili kanisa? Achana na mchungaji na mzee wa kanisa kwanza, na mama mchungaji. Waombezi wa kanisa hili. Hebu inua kama wewe ni muombezi. Inua mkono hivi, kuna jambo nataka nikuambie. Hakuna muombezi hata mmoja kwenye kanisa hili. Unajijua kabisa. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Mnajitambua kabisa. Mko rohoni kabisa, mmejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mna mashaka nini? Hamjijui kabisa. Nina sababu ya kusema hivi. Mungejijua, hatua ambayo mngekuwa ni mbali sana. Mimi ni nabii, natumiwa na Mungu kwa kiasi fulani. Ndio maana nimewasicha wachokoze, mnisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa mwe. Hebu inua wale mmesema ni waombezi, inua mkono wako nikuone vizuri. Inua vizuri kabisa. Naona hamjijui. Yaani una mashaka. Usino sasa ningekusitaka. Mtajijua kabisa. Lakini kuna jambo nataka nikupe siri moja ambayo nilifunuliwa wiki iliyopita, na hili jambo nitalitangaza kwa watakatifu wote, hasa kwa wanaojijua. Na mchungaji, naomba unisikilize sana. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi wa ibada, umenipa nafasi. Mimi nilikuwa nikimuuliza Mungu nikiwa kwenye maombi, nikiamka saa 9 hii nimeweka kaalamu kangu, ninamuuliza Mungu. Kuna jambo nilikuwa namuuliza Mungu sana, hasa mambo mawili. Jambo la kwanza nikawa namuuliza Mungu, ni kwa nini vijana wetu wanakufa hawajaoa, wengine hawajapata kazi, wengine hawajawa watu wa kufa. Na Biblia inasema kwamba hatutakufa mapema, tutaishi tukiyasimulia matendo makuu ya Mungu.
Mm.
Amen. Sasa nikawa nauliza Mungu, ni kwa nini hasa pale kwetu, sijui hapa kwetu, maana wacha niongee pale kwetu, mbona vifo vya watoto wadogo, watu wadogo hawajafika miaka yao? Mtu hajafikisha miaka 70 amekufa. Mtu amesoma hajapata kazi amekufa. Juzi juzi hapa tumepoteza daktari.
Ikaniuma sana moyo. Mtoto ametoka chuoni, amegraduate vizuri, daktari mzuri, amesomea private, amepewa vyeti vyake, hajakula matunda, mtoto wa watu anakufa. Watu wamekufa, watoto wadogo wadogo, miaka 15, miaka 20, watu wamekufa. Ndio maana nimekuambia kama wewe ni mwombezi unisikilize vizuri sana. Sasa nikawa ninauliza Mungu kila wakati. Sasa kuna mama mmoja ambaye tumepangiana sababu tuko watatu. Ndugu yangu anayenifuata yuko kwa dhehebu lingine. Unajua ile kanisa la Msalaba? Hapo. Huyo mama mwingine ni mke wa Reverend Akopesa. Sasa tukapeana sana. Yule mama anaamka, ndugu yangu anaamka saa 7. Yule mama anaamka saa 8, mimi namaliza saa 9. Kumbe hao watu wote mimi sikuwa najua wanaombea nini. Nisikilize kwa makini ndugu yangu, itakusaidia sana. Na kwa nyakati hizi tuko nazo. Sasa tukawa tunaendelea, sisi tunaomba. Tunaomba. Sikujua yule mama anaombea nini na huyu ndugu yangu anaombea nini. Siku hiyo nilifunuliwa hilo jambo, ndilo nilijua huyo mama alikuwa anaombea nini. Sasa baada ilikuwa haijafika saa 9 niamke. Maana usingizi ni kifo, nimeweka alarm ya kuniamsha. Nilipostuka hivi ilikuwa saa 8:45. Sasa nilikuwa nimelala nikaota hivi. Kuna mchungaji mmoja wa kanisa la Pefa akanipigia simu. Hapo ni kwa ndoto. Akanisalimia. Sasa kuna watu ambao nilikuwa nimempatia, watu walikuwa wamerudi nyuma, tukaenda tukawazungumzia, walikuwa kwa kanisa lingine, wakaacha ushirika na mzee na familia yake. Sasa nikampatia, nikamwambia chungeni hao watu pastor. Sasa mimi nikasikia pale kwa ndoto kwa akili kwamba ananipigia kujulisha wale watu wanaendeleaje. Akanisalimia, nikamsalimia. Sasa nikajiseti vizuri kupokea taarifa ya wale watu. Akaniambia ninakupa taarifa mbaya. Nikasema ni taarifa gani mbaya? Akaniambia rafiki yako amekufa. Nikamuuliza rafiki yangu gani? Akaniambia Mama Dani. Mama Dani ni huyo mke wa mchungaji mwenye tunaomba naye. Pale kwa ndoto nikalia, nikalia, nikalia mtu wa Mungu. Hebu nyamasisha huyu mtoto atulie kama mama yake yupo mtu. Acha kulia nikwambie sababu gani huyo mama amekufa. Akaniambia nilikuwa nimekaa nikaona wale watu wamejenga moja na wale watu wako na mahospitali ya kulaza watu. Kuna roho wanazungumza nayo. Sasa wanaituma kwa watu walio hai au watu ambao wako hospitalini kwenye vitanda. Wakiona mochari watu wametolewa wameisha, wale watu wanatuma ile roho kwa sababu ya biashara yao isiende chini, wanatuma ile roho inavamia mtu wa inageuka roho ya pressure, inamnyonga yule mtu, au awe hospitalini kwenye kitanda au awe nyumbani, inamnyonga mtu, inamnyonga mtu, inamuua. Ikimuua pale pale, hiyo roho imetoka kwa ile moja, imetoka kama imetoka kwa moja ya Kihanja, kama imetoka kwa moja ya Kidiba, kama imetoka kwa moja ya hapo hapo ndipo watapeleka huyo mtu. Haleluya! Ndio maana nimesema yule mtu ambaye ni muombezi anisikilize kwa makini. Achana na hao watoto wanasikia ni kama story ninasema, na yule mtu mwingine hana ufahamu wa Mungu atasikia huyu mzee na mbwembwe zake ametokea wapi. Lakini nakwambia wewe mtu ambaye una roho wa Mungu. Sasa aliiona inatumwa kwa huyu mama, inatembea, inaenda, inaingia kwa yule mama, inamnyonga, inageuka pressure, inamuua. Sasa akaambiwa hivi, watakatifu wasiposimama kukataa ile roho ya mochari, itatumalizia watu wetu kwisha. Mtu atakuwa anakufa, tunakimbia tunapeleka mochari, kumbe ni roho ya mochari imetutoa mtu. Haleluya,
Amen.
Sasa mimi nikaambiwa hivi, Isaya, ambia watu ambao wana Mungu ndani yao, tangaza hili neno, wasimame kwenye makanisa yao, kwenye manyumba zao, kwenye maombi, kwenye milima, wakatae hii roho ya watu wa mochari.
Ninajua labda ndugu yako au shangazi yako au mjomba wako amejenga moja. Ni biashara, mimi sijakataa. Ni biashara. Lakini hata kama ni mjomba wako, hata kama ni ndugu yako, hiyo biashara si nzuri, kumbe inatumalizia watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na imeungana na watu wawili, watu ambao wamejenga moja na watu ambao wamejenga wodi za kulaza watu. Wanatikisa ile roho, inavamia mtu pale hospitalini au inamvamia nyumbani. Na jambo la kusikitisha na kumalizia lenye niliambiwa ni kwamba ikiingia kwa mtu imuue. Watu wale wako pale wamesimama pale wamezingira yule mtu analia, ui ui ui, ebe wake up we, umeona wangapi? Wanaambiana hapo, roho imeingia kwao, inawaambia pelekeni mochari haraka haraka, mtoeni hapa asilale, peleka kwenye mochari. Wanampeleka kwenye mochari, ile ile roho ile imetoka. Haleluya!
Amen.
Na hili jambo sitakosa kulitangaza kwa watakatifu. Yule mtu ana masikio, Biblia inasema aliye na masikio asikie ambayo Roho anaambia makanisa.
Amen.
Na nitalitangaza, na hata kwenye kikundi chetu nataka niambie watu wa kikundi wakuwe tayari. Hii roho ya kututoa watu wetu wakiwa wazima, vijana kama hao wazuri warembo, wasomi wetu, inatutoa watoto wetu, nitang'ang'ana nayo sana. Ni wangapi watanisaidia? Kwa hiyo katika wange kumtulia na nyore kulikaribisha. Jambo la kumalizia, Bwana Yesu asifiwe. Nikaambiwa hivi, watu wale ambao wanamjua Mungu na wamemwamini Mungu wakisimama, hiyo roho tutaikataa na tutaiharibu. Sasa nilipompigia yule mchungaji, maana singepigia mke wake usiku huo, ni mke wa mtu. Nikapigia mchungaji nikamwambia, ombea huyu mama sana, lakini nitakuja nikwambie. Nisikilize kwa makini ndugu yangu. Mungu anaonyesha kitu ambacho ni kinakuja hapo hapo. Yule mama alikuwa amka asubuhi, maana lile jambo limemsikitisha sana. Kumbe alikuwa anaombea hiyo roho, yeye mimi sikuwa najua. Akanipigia simu mchana, ilikuwa saa 4, akaweka credit vizuri, akaniambia, nikamueleza, nikasema mimi nimeambiwa umekufa na kitu kimekuwa ni hiki. Akaniambia hujakosea Isaya. Kwa sababu gani? Hii roho ya mauti nimeipinga, hasa nilikuwa napinga roho ya Moche. Kumbe alikuwa anapinga roho ya Moche. Nikapigia yule mchungaji ambaye aliyeiona ikitumwa. Ndiye kijana yake alikufa daktari. Yeye ndiye aliiona. Nilipompigia simu akaniambia njoo hapa nyumbani nikueleze vizuri. Nilipoenda akaniambia hivi, Isaya, nilikuwa nimekaa. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Nilikuwa nimekaa kabla huyu kijana daktari hajakufa, nikaona amechukuliwa. Hapo katikati ya watu, kitu kimekuja kimemnyanyua, kimeenda naye. Sasa nilipostuka nikaomba, nikaomba, nikasema mbona huyu kijana ni mzima, ametoka shuleni juzi, ni nini? Ikapita wiki moja, huyo kijana kaugua kwa njia ya kutatanisha. Kwa hiyo wiki moja kijana amepelekwa Migori, tunaambiwa amekufa. Nilipomwambia yule mchungaji na kuambia hilo jambo limemtikisa sasa hivi, limemtikisa kweli kweli. Aliliona. Ndio maana kumbe aliona ile roho rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa la ajabu ni hili. Sikiliza la ajabu. Nilikuwa nakwambia nafikiri ni story. Yule mama niliyoambiwa kwamba amekufa, wakaenda kufuata mama mmoja kutoka pale Naora. Walipoenda pale Naora, wakaenda wakachukua yule mama, ni mama mzee. Wakamchukua pale mmoja, hakukuwa na mtu. Sasa yule mama kanakumbuka, unaona mochari haina mtu. Hakuna mtu leo. Tumemaliza, watu wameisha ndani. Sasa waliporudi usiku huo,
Si kwa sababu.
haleluya, nisikilize hiyo kwa makini. Waliporudi usiku huo, usiku kuamkia kesho, yule mama wamemleta hawajamzika, wangemzika kesho. Sasa kuamkia asubuhi usiku huo, mlisikia mama alitolewa hapo ng'ombe akafa hapo hapo Nyabukanga, si mlisikia? Sasa yule mama alikuwa ni mtu wa nyumbani na yule mama aliyeambiwa amekufa. Na alipokufa ile moja haikuwa na mtu. Hapo hapo watu wakasema amekufa, amekufa, kalia nini, wakapeleka Kehancha. Na alikufa na pressure. Sasa unaona Mungu ni wa ajabu aina gani? Ndio maana nimekuuliza wewe unajitambua kama mwombezi? Haleluya. Yetu wamejenga moja tuende kutunzwa mle ndani na siku zetu hazijafika.
Si Mungu awabariki jamani. Asante sana.